Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Hii ni tafakari ya leo na kuna kitu natamani nikusaidie sana. Neno la Mungu linasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sasa kabla haujaamua leo kumlalamikia Mungu kwamba labda amekutenga, amekuacha, yuko mbali na wewe, kuna vitu haviendelei kwenye maisha yako, kabla haujaweka malalamiko mbele ama kabla haujatangaza malalamiko mbele, kabla haujaamua kumlalamikia Mungu ama kumlaumu Mungu kwa habari ya maisha yako, natamani uendelee kulikumbuka hili andiko, lakini pia uendelee kulitafakari. Kama Mungu amesema kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga, mimi nataka nikuchallenge leo. Sijajua hilo tatizo ulilonalo umeliwekea kwenye mifungo kwa muda gani, ama umeliweka kwenye maombi kwa muda gani. Sijajua umeliombea kwa kipindi gani kwa mwendelezo. Sijajua umeliweka kwenye mifungo yako kwa kipindi gani kwa mwendelezo. Sijajua, lakini uhalisia ni kwamba kama neno la Mungu linasema kuna vitu havitawezekana isipokuwa kwa kufunga na kusali. Bwana Yesu atusaidie sana. Manake ukweli ni kwamba huenda mlima ulionao ama jaribu ulilonalo kwenye maisha yako ama situation yoyote ambayo haieleweki na unayo kwenye maisha yako, jaribu kuingiza kwenye mifungo. Jaribu kufunga kwa ajili ya ndoa yako, jaribu kufunga kwa ajili ya biashara yako, jaribu kufunga kwa ajili ya kazi yako. Acha ile ratiba tu ya kufunga general, labda kanisani kwako ama madhabahuni mahali unasali, ile ni sawa, una nafasi ya kuendelea nayo, lakini jitengee ratiba binafsi ya kusema mimi wiki hii ninafunga na kuomba kwa ajili ya ndoa yangu. Jaribu kujitengenezea ratiba binafsi ya kusema mimi wiki hii ninafunga na kuomba kwa ajili ya masomo yangu. Ninataka mpenyo, ninataka nipate mtaji wa biashara, ninataka nione msaada wa Mungu, ninataka nione nguvu za Mungu zikinisaidia, zikienda pamoja na mimi. Ninataka nione ABC. Yani tengeneza mazingira ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Unanielewa ninachokizungumza? Kitabu cha Yeremia 29 ukianzia 12 na kuendelea, anazungumza vizuri. Anasema nanyi mtaniita mtakwenda na kuniomba. Nanyi mtaniita mtakwenda na kuniomba. Manake kuna bidii na kuna juhudi ambayo inahitajika ili uweze kukutana na msaada wako, uweze kukutana na Mungu on the way, uweze kupata kibali katika kitu ambacho unacho ama unakitaka kwenye maisha yako. Unanielewa ninachokizungumza? Kati ya kiwango cha kuomba na kiwango cha kulalamika kwenye maisha yako, kipi kipo juu zaidi? Ni upande gani ambao unatawala kwenye maisha yako? Unalalamika zaidi ya kuomba ama unaomba zaidi ya kulalamika? Kwa sababu hakuna malalamiko yanayoweza yakaleta matokeo kwenye maisha yako, ila maombi yanaleta matokeo kwenye maisha yako. Nisikilize ninachokwambia. Kuna watu wamekuwa wakija madhabahuni wanasema, mtumishi, lakini naomba, lakini nafanya nini, lakini nafanya nini. Lengo namba moja la maombi ni kuona matokeo. Kama haujaona matokeo ya kile unachokiomba, hauna sababu ya kulalamika, ila una sababu ya kuendelea kuomba, kwa sababu lengo namba moja, kwa nini uliingia kwenye maombi? Yaani kama unafika mahali unakata tamaa, kwa nini then uliingia kwenye maombi? Kama uliingia kwenye maombi ukiwa na lengo la kuona matokeo, manake pray until you see something. Natamani nimsaidie mtu anielewe na tujifunze basi hata kwa Eliya. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia kwanza anasema Eliya aliomba, ni mwanadamu kama sisi lakini aliomba. Lakini nenda kaangalie namna alivyoomba yale maombi. Natamani unielewe, kaangalie namna alivyoomba yale maombi. Aliomba mara ya kwanza, anamtuma mwenzake, nenda kaangalie nje, hakuna dalili yoyote, hakuna. Anarudi anaomba tena, kaangalie, hakuna. Anarudi anaomba tena, kaangalie, hakuna. Anarudi anaomba. Aliomba mpaka mara saba. Na kwa taarifa yako, ile mara ya saba wasingeona kitu, Eliya angeendelea kuomba. Kwa nini? Kwa sababu lengo la kuomba kwake ni kuona mvua inashuka. Lengo la kuomba kwake ni kuhakikisha mvua inashuka. Iko ndo kitu ambacho kilimpeleka kwenye magoti na kuomba. Sasa wewe unaombea ndoa yako, alafu ndoa haijakaa sawa, unarudi kulalamika kanisani, ama unarudi kumlalamikia mchungaji, ama unarudi kulalamika, lakini naomba sioni matokeo. No, sio swala la kulalamika, ni swala la kuomba until you see something. Nenda kaangalia ratiba aliyokuwa anaifanya Danieli, maombi aliyokuwa anayaomba mpaka akawekewa vipingamizi, lakini aliweka utaratibu kabisa, mimi naomba mara tatu kwa siku, ninahakikisha ninaomba muda huu, muda huu, muda huu, ninahakikisha ninaomba. Hata kama wakiweka vizuizi gani, mimi nitafungua dirisha, ninahakikisha ninatazama Yerusalemu, ninaomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Yale maombi ndio yalitengeneza upya maisha yake ndani ya utawala aliyokuwa nao. Natamani unielewe. Watu wa Mungu, tupunguze malalamiko, tukomae kwenye maombi, tupunguze kulalamikia situation hazieleweki, tupunguze kulalamikia uchumi mgumu, tupunguze kulalamikia uongozi haueleweki, tupunguze kulalamika, tupunguze hayo malalamiko ambayo yanatoka kwenye vinywa vyetu, tuyaweke pembeni.
Replace, badala ya kulalamika omba. Acha kulalamikia hilo jambo, ombea. Acha kumlalamikia mtoto wako haeleweki, muombee. Acha kulalamikia ndoa yako haieleweki, iombee. Acha kulalamikia kazi yako haieleweki, bosi wako haeleweki, omba, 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 omba. Pray until you see something, na utauona mkono wa Bwana. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Kwa msaada wowote unaweza ukawasiliana na sisi madhabahuni. Namba ni 0758 708804, 0758 708804. Lakini maombi na maombezi yanafanyika kila siku usiku saa 6 kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Unaandika Siri za Biblia YouTube unatupata, na tunakuwa live saa 6 kamili za usiku kila siku. Si ni sawa? Acha kulalamika leo, anza kumuomba Mungu. Unajua ukiondoa malalamiko utakuwa hata na moyo wa shukrani, utakuwa na moyo wa shukrani. Wengine mnalalamika sana, mnasahau hata vitu ambavyo Mungu ametenda kwenye maisha yenu. Badilika leo na utaanza kuona mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akutunze na nikutakie wakati mwema. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako.